We guys, kujeni hapa, kujeni hapa. Welcome back again to Cyntah's Corner. If you're new here or if it's the first time to come across this amazing video, give it a thumbs up. Don't forget to comment, share, and also remember to turn on the notification bell so that any moment and day and time I post, YouTube will notify you. To my new subscribers, welcome and feel at home. Of course, this is our more positivity and good vibes. To my returning subscribers, thank you so much guys for always supporting what I do. I really, really appreciate you so, so much, and may God bless you. So let's get straight to the video of today. Guys, so after Bahati Kenya alifanya DNA na ule the alleged mother mwenye alikuja akiclaim that ni mamake. Sitaki tena nirudie ile story, but mnajua huyo mama mwenye alikuja akisema Bahati ni mtoto wake na anahisia, yani ana feel that Bahati ni mtoto wake. Amekuwa all the time akimuona kwa TV ana feel ile, yani kuna tu kitu ana feel, ki feeling fulani ana feel ndani yake that huu ni mtoto wake. So after Baha amemtafuta, walienda wakafanya DNA. DNA ya kwanza ikafaulu. After kufaulu, Wakenya hawakuamini. Wakenya wakasema that Bahati ametudanganya, hatuwezi kubali hizo results. Oh, mbona ukafanya na hakuna mtu hata alikuwa pale at least atu present nini nini, hiyo hatuwezi kubali. Na Wakenya wakakataa. After Wakenya walikataa, Bahati tena ali tena nini, alibook tena nini ingine watestiwe tena. So hii period ya kunini wa kuja tena wafanye DNA ingine, the lady akadisappear. So kumbe hii time ana disappear ni ile mambo ameona kwa social media. Na wacheni niwaambie, kama si wa social media, social media is not for the weak bana. So after huyu mama vile alikuja mara ya kwanza, remember kuna comments ambazo zilikuwa zina drop drop, watu wakisema that huyu mama ni njaa inamsumbua, Bahati pe huyu mama kitu aende tu. Cause watu wamezoea by the way, hizi vitu zimekuwa ziki happen. Mtu akifeel like amefinyilika, anachukua simu, anashoot akitaja maybe msanii fulani, and through that anakuja anafanyishwa interview, anaenda anapata na yule msanii anampiga kakitu. So watu walikuwa nadhani the mother ni njaa inamsumbua, na wakaambia Bawa ampe chakula akule tu atatosheka, but hawakuwa wanajua that the mother was serious. This lady alikuwa serious kabisa na kitu alikuwa anataka. Kitu alikuwa anataka ni confirm whether Bahati ni mtoto wake, that's all. So huyu madhe alisema ndio akuje kusaidika kupitia through social media, alipatana na this guy anajitanga Yohana. And then msikize ile video yake vizuri sana. Yohana au Pastor Yohana. Mnamuonanga sana sana, alikuwa anapenda sana kutembea tembea sana kwa channel ya Ivano TV, watu wengi mnamjua. Na tena akafanyishwa interview na Kioko. And then muwatch msikie vile Yohana alisema. So Yohana ndio alifanya this lady akuje kuongea kwa social media. So ndio ikafikia mahali ilifikia, habari zikafikia Bahati. So hizo matusi ndo zilifanya DNA ya pili ifail, ikose kufanyika. Because the lady aliogopa, the lady alishtuka, alishindwa, kwani huku nimejileta ni wapi tena? Na ni vile tu haelewi mambo na social media, ni vile haelewi hizi trolls zinakuanga kama lazima. Yani it's a norm na ni lazima ukuwa umefanya kitu in the right way or wrong, ukuwa umefanya vizuri ama hujafanya vizuri, lazima utapatana na positive comments na negative comments. But naelewa umadhi ni mtu hajakuwa kwa social media, so ile shock ya kwanza ilimpiga ni zile vitu ambazo watu walikuwa wanasema na akadisappear. Unajua guys, huyu madhe alikuwa serious. Nyinyi wenyewe ndo mliona, yani njaa ndo inamsumbua. Haizi kuwa anasema zile vitu zote, haizi kuwa anaangalia kamera vile alikuwa anaangalia bila hata kugeuza macho. Unaonanga mtu anadanganya, mtu anakudanganya, unaweza ona through face yake ama venye anaongea.
But the lady alikuwa na face camera straight, hakuna kukaa kufanya fanya hivi ati. But nyinyi mliona ni njaa, na najua hii kitu iliharibika kwanza vile ule mjamaa alijitokeza akidai ni baba yake, alafu tena watu tena wakaanza kufanya kama challenge, so watu wengi wakaanza kusema ni clout, ni nini, eh? Na venye watu walikuwa wametegea after DNA ya kwanza ikakuwa approved, ikaconfirmiwa that iko sawa, ni mama yake. Wakenya sisi wenyewe tukasema hapa tumedanganywa, tumechezwa, irudiwe tena. Kumbe hata time tunasema irudiwe, madhe alikuwa ashaingia kwa vichaka. Eh, enyewe social media bana. Eh, huku si kurahisi, huku si kurahisi vile mnadhania. Yaani mmefanya madhe atoroke, hata asikuje tena kufanya ile DNA. Eh? But I thank God that Bahati alienda akampatana. Bahati alichukulia kitu serious because at first mlisikia akisema that hiki ni kitu ipaswi kuchukuliwa tu hivi hivi, hii inakaa serious. Cause guys, kulikuwa na uwezekano, niliwaambia kulikuwa na uwezekano huenda ikawa huu ni mamake, cause si watu hata ulelewa na mama mwenye hakuwazaa. Unapata ule mtoto aliadoptiwa na maybe wazazi wake wako alive, akaishi. Unajua ukiadopt mtoto akiwa mdogo sana, hataelewa wewe si mama yake unless watu wa huku nje ama watu wa familia wamwambie wewe si wa huku. That kid ata grow akijua that huyo ni mama yake, and that's why Bahati alistick na hiyo kitu, alikuwa anasema that yes, mimi niko sure nilizika mamangu, so huyu siamini, but sitachukulia hii kitu tu kimchezo. I'll make sure tumeenda DNA. Na hivyo ndo kulienda, mambo ikakuwa vile ilikuwa, DNA ikafaulu, alafu tena ikakataliwa tena. Kwa unajua Wakenya ni watu wanataka evidence, like wanataka kujionea wao wenyewe na macho yao, hawataki kitu ifanyiwe huko waletewe. Ah. Sasa mlisikia wakisema hii ni clout Bahati, kama utarudia tukiwa ama mtu mmoja akitu represent hatuta believe. Sasa now ikafail. Unfortunately mambo ikuenda as expected because the mother aliogopa trolls za social media, kuambiwa yeye ni njaa inamsumbua, hakuna mtoto wake amepotea, Bahati hawezi kuwa ni mtoto wake, hiyo miaka yote alikuwa wapi? Like kulikuwa na sides mbili, niliwaambia kulikuwa na sides mbili. Kuna wenye wanasema huyu ni mama Bahati, kuna possibility, high possibility that she might be Bahati's biological mom, but kuna wenye wanakana wanasema hiyo miaka yote 25 years ni mingi sana mzazi kukaa akijua mtoto wake hakukufa na hajai mtafuta. But niliwaambia umaskini kitu mbaya, ukiwa poor hata unaogopanga kukaribia wale watu wako na pesa, like kuna tu ile una feeling like you don't belong there. Maybe your mother alikuwa anapitia hizo vitu zote until akakuja kupatana na Pastor Yohana, akamnini, akuja akapitia akaongea kwa social media. Yeah, so we are still waiting. Bahati wakipanga kenye watapanga DNA part 2 ikuje, tutawaambia results kama zitakuwa hivyo. So that is it for this video. Let me know what you think. Subscribe, like, share and comment. Tupatane kwa the next video. Bye bye.